Kwa niaba ya klabu ya Young Africans tuna hoji kwamba ni kwa nini hadi hivi sasa kadi ya mchezaji wetu haijatolewa ufafanuzi, kwa sababu tunaona kwamba kulikuwa kuna uonevu kwa mchezaji wetu ambaye amepata kadi ya njano bila matarajio na ile kadi kusema kweli imekuwa imetukosti sana sisi, licha kutupunguzia idadi ya magoli, pia imempunguzia mchezaji magoli ambayo idadi yake ya kufunga, na amepata adhabu ambayo kusema kweli inakuwa ni tofauti na sheria. Kwa hiyo sisi tunatoa malalamiko yetu na baada ya mechi of course tulilalamika, na baada ya kulalamika tulitarajia kwamba katika kipindi cha saa 72 basi tukapata matokeo, lakini hadi hivi sasa tunavyoongea hatujapata taarifa zozote kutoka kwenye kamati yote kuhusiana na ile apili yetu, na kama ilikuwa na makosa ama imefika ama haijafika, hatujapata maelekezo. Kwa hiyo tunajaribu kutoa wito tu kwamba wawe na maamuzi haraka, kwani katika mechi zilizopita kuna mchezaji mmoja wa timu fulani alipata kadi nyekundu Jumamosi, Jumapili taarifa tamko likatoka na mechi zilizofuata akawa amecheza. Kwa hiyo na sisi kama Yanga tunajaribu kuleta malalamiko yetu kwamba ni kwa nini hadi hivi sasa hatujapata taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji wetu ambaye alipata kadi ya njano kimakosa. Kwa labda pengine refa alighafilika kidogo, lakini matatizo ya kibinadamu, lakini tamko litolewe basi ili tuweze kujua, tuweze kumtumia mchezaji wetu katika mechi zinazofuata. Yeah, kikubwa ni kwamba unapokuwa unakata rufaa ni kwamba wewe huwezi kuwapangia wakae siku gani. Kwa hiyo wanatakiwa wao kupanga, lakini kwa sababu tunasema kamati ya saa 72, na maana ndani ya saa 72 natakiwa jibu lio limeshatoka. Sasa mpaka nazungumza sasa hivi nadhani imeshapita zaidi ya saa 72 na hatujapata tamko lolote na taarifa yoyote hatujapata. Sasa ndio maana inatutia wasiwasi na sisi tunajaribu kuweka nguvu kidogo ili tupate jawabu, tujue kama ni limeishia wapi, kwa sababu tulitumia fedha za wananchi na tukalipa kama vile kanuni zinavyosema. Sasa tunachotegemea sisi ndio tupate usahihi kama ni kweli ama kadi ni halali ama si halali, ili tuweze kusonga mbele. Dokta anayelalamikiwa kusema kweli, huyu ambaye amesema kwamba Ngoma niko fit, simfahamu, na mimi sina daktari huyo, na daktari wa klabu tunaye, na kama kuna taarifa zote zinatoka kwenye daktari wa klabu, ndo anatoa taarifa kwa uongozi, uongozi unatoa taarifa. Ninachofahamu mimi kwamba Ngoma, ripoti ambayo ninayo kwa daktari ambaye anamtibia ni kwamba Ngoma alikuwa anatakiwa apumzike miezi 3, lakini kama anafanya training za therapist zile anatakiwa akae 6 weeks, na hii ni wiki ya 4 takriban toka amepata hiyo ripoti, na ripoti ninayo ambayo imetoka kwa dokta katika hospitali ambayo anapata huduma. Kwa hiyo ninachofahamu mimi ni kwamba Ngoma bado yuko kwenye injuries, na si kama yani sisemi kama hizo taarifa zinatoka na dokta mwingine anasema kama yuko fiti, hajanipa ripoti yake na wala sifahamu. Na dokta mwenyewe katika klabu hapa si hatuna nani naye, hatumfahamu vizuri yani.